Hii ni BBC London na hii ni laini ya Dira ya Dunia. This is the BBC in London identifying the line for Dira ya Dunia. Hii ni BBC London na hii ni laini ya Dira ya Dunia. This is the BBC in London identifying the line for Dira ya Dunia.
Haya ni makala maalum ya mwisho wa mwaka kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hujambo na karibu katika idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za makala maalum ya matukio makuu ya mwaka huu. Mimi ni Zuhra Yunus. Naam, tunaanza makala haya maalum na taarifa ambayo ilipamba vichwa vyote vya habari duniani, uchaguzi wa Marekani na hatimaye ushindi wa milionea Donald Trump. Kando na wengi kufikiri ndoto ya mfanyabiashara huyu shupavu haitatimia, ilikuwa ni butwaa kwa wengi alipopata ushindi wakati wa kuangalia na kutengeneza ajenda za kimataifa. Hakuna aliye na uwezo na nafasi kubwa zaidi ya rais wa Marekani.
I, Donald John Trump, do solemnly swear that
Donald Trump aliapishwa kuwa rais wa 45 wa Marekani tarehe 20 mwezi Januari 2017. Hii ni baada ya kampeni za kukata na shoka ambazo zilionyesha mgawanyiko mkubwa wa Wamarekani. Rais Trump hakupoteza muda, alianza kazi ya kuondoa yote yaliyokuwa yameanzishwa na aliyemtangulia, hasa sera muhimu alizokuwa anazishambulia kila mara, na kuhakikisha ameweka alama yake katika ikulu ya White House. Chama Omar Matata na taarifa inayoangalia safari ya kiongozi huyu.
Ni alama muhimu za urais wa Donald Trump, amri karibu 50 za utendaji. Kwa kutumia kalamu yake amepunguza sheria za biashara, amerudisha nyuma ulinzi wa mazingira na kuruhusu shughuli za mafuta. Lakini amri za utendaji zinaweza tu kutekeleza ajenda ya rais kwa kiasi fulani tu. Jitihada zake nyingi za kupiga marufuku usafiri wa watu kutoka nchi za Kiislamu zimekwama katika chagizo za kisheria.
Obamacare is dead. Suggest that we're either a no or a.
Ahadi yake kubwa wakati wa kampeni, kufuta bima ya afya ya Obama inayogharamia afya ya mamilioni ya Wamarekani, imekwama baraza la Congress.
To be honest, I inherited a mess.
Kusema kweli, nilirithi takataka, ni takataka tu, nyumbani na hata nchi za nje.
It's a mess. At home and abroad, a mess.
Hata hivyo, mapema mwezi Juni alidai amefanikiwa kufanya mambo mengi kuliko marais wengi wa Marekani waliomtangulia.
Jobs are pouring out of the country. The American progress that has been made in the last 4 weeks.
Mafanikio yake makubwa yalikuwa pengine mtu huyu.
I, Neil M. Gorsuch, do solemnly swear.
Wajumbe wa chama cha Republican wanatumai uteuzi wa Neil Gorsuch kwenye mahakama ya juu kabisa ya Marekani utarejesha wingi wa majaji katika uamuzi wa mwisho wa mambo ya sheria. Kuhusu sera ya mambo ya nchi za nje, Rais Trump alitangaza anakusudia kuiondoa Marekani katika mkataba wa Paris wa tabia nchi, akisababisha lawama zinazotolewa na nchi za kimataifa. Na alitangaza badiliko kubwa katika sera yake kuhusu Afghanistan.
Conclusion about must ensure they have every weapon to apply swift, decisive, and overwhelming force.
Lazima tuhakikishe wana kila silaha ya kuitumia kwa haraka na kwa nguvu zote.
Our troops will fight to win.
Majeshi yetu yatapigana na kushinda. Tutapigana na kushinda.
We will fight to win.
Uamuzi wa kuimarisha zaidi ya wanajeshi 8,000 wa Marekani huko kwa asilimia karibu 45 uliwatia sana wasiwasi baadhi ya wafuasi wake mwenyewe. Lakini kilichomsumbua sana Donald Trump katika mwaka wake wa kwanza katika ikulu ya Marekani ni Urusi. Kuna mapelelezo matatu tofauti kuhusu shutuma za uingiliaji kati wa Urusi katika uchaguzi wa mwaka 2016 wa Marekani uliompa ushindi. Rais alichukua hatua adimu ya kumfukuza kazi ya mkurugenzi wa shirika la upelelezi FBI James Comey kuhusu utaratibu alioufuata. Mbali na hayo, nchi ilishuhudia shambulio kubwa la mauaji tokea lile la Septemba 11 lililoua watu 58 kwa bunduki mjini Las Vegas. Kuanzia Oktoba, Donald Trump anahesabiwa kuwa mmojawapo wa marais wasiopendwa sana na watu katika enzi hii ya sasa. Viwango vya kukubalika kwake viko chini zaidi kuliko marais waliomtangulia wakiwa miezi 9 madarakani. Chini tu ya asilimia 37 ya Wamarekani wanapenda kazi anayofanya. Hata hivyo, Donald Trump ameonyesha haogopi migogoro, anaelekea anaipenda. Mwaka wa Donald Trump kazini unaofanya watu kufikiria upya tabia ya rais wa Marekani. Chama Omari Matata, BBC.
Rais Trump ameendelea kufanya mabadiliko ambayo yameleta mgawanyiko na hisia nyingi ulimwenguni. Mapema mwezi huu wa Disemba alitangaza kuwa anatambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel.
Jerusalem is Israel's capital.
Jerusalem ni mji mkuu wa Israeli.
This is
Hakuna kilichoongezeka ama kupungua, bali hapa ni kutambua kilicho wazi, na hiyo ndiyo hatua inayofaa kuzingatiwa.
the right thing to do.
Mapema mwaka huu wasichana 82 waliachiwa huru na kundi la wapiganaji wa Kiislamu Boko Haram, miaka mitatu baada ya kutekwa na wapiganaji waliojihami kwa silaha walipokuwa shuleni kaskazini mwa Nigeria. Lakini bado hawajapatanishwa na familia zao. Wasichana wengine 21 walioachiwa mwezi Oktoba mwaka jana na wapiganaji hao bado wamepewa ulinzi na serikali. Alex Muridhi wakati huo alituletea taarifa hii iliyoandaliwa kutoka mji wa Yola, eneo la kaskazini mashariki mwa Nigeria.
Wasichana wa Chibok sasa ni vijana na wanazoea maisha ya kuwa huru baada ya kutekwa na Boko Haram. Waliishi msituni kwa miaka 3 na sasa wamezidiwa hisia kutokana na mazingira yao mapya. Yakubu Nkeke ni mwakilishi wa familia. Tulikutana naye akielekea kijiji cha Chibok ili kupitisha ujumbe. Alipewa jukumu la kusaidia kuwatambua wasichana, kuwatafuta jamaa zao na kupanga watakavyokutana. Binti yake alikuwa kati ya wasichana 82 walioachiwa huru.
I start capturing what my camera served. When I first saw her, she jumped and grabbed me.
Nilipomwona alinirukia na kunikumbatia, tulikumbatiana na kucheza naye.
I hold her. I started dancing around with her. Some of them.
Ataonyesha familia picha alizonazo na kuwaandaa kukutana na wanao. Wasichana walimwambia maisha yalikuwa magumu chini ya Boko Haram.
There are some of them, those that have given in marriage.
Kuna baadhi yao ambao walikuwa wameozeshwa, lakini wanasema kuwa hawakulazimishwa kuozeshwa.
But according to them, it's not forceful. I will forgive them.
Nitawasamehe, nimewasamehe.
I forgive.
Wengine kati yao walikuwa wenye umri mdogo na walishawishiwa kwa urahisi na Boko Haram ili kuwapenda. Wasichana hawa waliookolewa mwaka jana wako chini ya ulinzi wa idara ya usalama kwa zaidi ya miezi 6. Baadhi za familia zinawataka nyumbani, wengine wanaamini kuwa ni bora zaidi kwao kuwa katika mji mkuu.
Wazazi walitoa kibali, hatukulazimu mtu yeyote kwamba mtoto awe hapa. Hapana.
Ni wakati mgumu mno kwa familia zinazosubiri taarifa. Tuliionyesha familia ya Samuel video ya wasichana walioachiwa. Walikuwa wanamtafuta binti yao Sera. Sera na wasichana wengine zaidi ya 100 bado wamezuiliwa na Boko Haram, lakini kwa kuwa baadhi wameachiwa huru na mazungumzo bado yanaendelea, kuna tumaini kuwa wao pia wataachiwa hivi karibuni. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Haya ni makala maalum kuangazia matukio makubwa ya mwaka huu. Mimi ni Zuhra Yunus.
Naam, karibuni tena katika matukio ya dunia mwaka huu. Zimbabwe mwisho mwisho wa mwaka huu imepitia mabadiliko makubwa sana na hasa katika chama tawala cha Rais Mugabe, ZANU-PF. Mvutano ulizuka na kukipasua chama hicho vipande viwili. Moja kilimuunga mkono mke wa Rais Mugabe, Grace Mugabe, na kingine kilimuunga mkono makamu wa Rais Emmerson Mnangagwa. Mugabe alimfuta kazi ghafla makamu wake, lakini muda si muda jeshi likaingia kati na kumtaka Rais Mugabe ajiuzulu. Kwanza alikataa, lakini maji alipozidi unga akaregeza kamba. Na hapo basi ndipo makamu wa rais aliapishwa kuwa rais mpya wa Zimbabwe baada ya rais mkongwe Robert Mugabe kujiuzulu baada ya kuongoza nchi hiyo kwa miaka 37, sio kwa hiari bali kutokana na shinikizo la jeshi.
Shifti mpya ya kubadilisha walinzi nchini Zimbabwe. Robert Mugabe, kiongozi wa miaka mingi, hakuwepo kwenye sherehe hii kushuhudia. Kiongozi mpya Emmerson Mnangagwa hana haja ya kupata baraka za Bwana Mugabe.
I, Emmerson Dambudzo Mnangagwa.
Huu ni wakati wananchi wa Zimbabwe wamekuwa wakiusubiri sana, uapishaji wa kiongozi wa pili baada ya miaka karibu 40. Huyu ndio rais mpya wa Zimbabwe, sio wa kuchaguliwa, bali kwa kusaidiwa na jeshi. Inaonyesha wiki mbili za hali ya kusisimua katika historia ya Zimbabwe, na hasa baada ya kurejea nchini baada ya wiki mbili za kukimbia akihofia maisha yake. Mugabe akiwa ameondoka, Mnangagwa atatumika kama rais wa muda hadi wakati uchaguzi wa rais utakapofanywa mwaka kesho. Lakini Mnangagwa anarithi chama kilichogawanyika na nchi iliyovunjika chini ya sera za Bwana Mugabe za kujitenga. Katika hotuba yake baada ya kushika wadhifa wa rais, Bwana Mnangagwa alimsifu Bwana Mugabe.
He led us in our struggle.
Alituongoza katika harakati zetu za kupigania ukombozi wa taifa letu. Alishika madaraka ya uongozi wakati wa ujenzi na chagizo za taifa letu, jambo ambalo linatakiwa kushangiliwa na kusherehekewa.
Lakini pia aliahidi kuachana na hali ya siku za nyuma.
I'm not oblivious to the many
Siwasahau wananchi wengi wa Zimbabwe wa itikadi mbalimbali za kisiasa na wa makabila mbalimbali waliosaidia kufanikisha siku hii ya leo.
Kwa hiyo tunajua nini kuhusu Mnangagwa? Alipofungwa miaka 10 mnamo mwaka 1965 alikutana na Bwana Mugabe jela. Watu hao wawili waliunda uhusiano wa karibu. Baada ya uhuru wa Zimbabwe mnamo mwaka 1980 akawa msaidizi mkubwa wa Bwana Mugabe. Mnamo mwaka 1983 alihusishwa na mauaji ya halaiki ya watu wafuasi wa upinzani yaliyotokea Matabeleland, ambako anakanusha kuhusika. Hivi majuzi alilaumiwa kwa kupanga mashambulizi makali dhidi ya wafuasi wa upinzani. Wale walio karibu naye wanasema anasikiliza zaidi kuliko anavyozungumza.
He's a soft-spoken man.
Ni mtaratibu, muungwana, kinyume na taarifa zisemavyo, ni mtu anayemwogopa Mungu.
We have to give him some time.
Lazima tumpe muda kwa sababu uchumi sio kitu cha kuimarika mara moja tu.
Baada ya wiki za hali isiyo ya hakika, Zimbabwe inaelekea kurejea katika hali ya kawaida tena. Hakuna mtu ajuaye mustakabali wa Zimbabwe utakuwaje kama Mnangagwa ndiye mtu atakayeleta enzi ya demokrasia na uhuru. Jama Omari Matata, BBC.
Wakati tukienda mtamboni, habari kuhusu Mugabe na nyendo zake zilikuwa hazipo, ingawa taarifa zinasema yuko salama salmini. Mwezi Novemba, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliapishwa kwa awamu ya pili na ya mwisho kwake kama rais katika mji mkuu wa Nairobi. Lakini katika sehemu nyingine ya mji, kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliwaambia wafuasi wake kuwa ataapishwa hivi karibuni. Inaonekana kuwa mvutano huu wa ubabe wa kisiasa kati ya chama kinachoongoza na upinzani hakiko karibu kumalizika. Mwezi huu wa Disemba, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alitangaza kuahirisha azma yake ya kutaka kuapishwa kama rais tarehe 12 mwezi huu. Aliwaambia wafuasi wake hiyo azma yake haijafa bado, iko hai na atatimiza hilo. Mwandishi wa BBC David Wafula ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Uhuru Kenyatta
Amepata mamlaka rasmi baada ya miezi 4 ya msuko msuko wa kisiasa na uchaguzi kufanywa mara mbili. Jaji mkuu ambaye alitupilia mbali ushindi wa kwanza Uhuru Kenyatta alikuwa hapa kusimamia kuapishwa kwake.
Uwanja wa michezo wa Kasarani wenye uwezo wa kuwapokea watu 60,000 ulijaa pomoni. Wafuasi zaidi walikuwa wamefungiwa nje kutokana na ukosefu wa nafasi. Viongozi kutoka nchi mbalimbali walihudhuria hafla hiyo ili kuonyesha umoja wao. Lakini rais hakupuuza mgawanyiko mkubwa wa kisiasa ulioko ndani ya nchi.
I will be president of all.
Nitakuwa rais wa kila mtu bila kubagua. Nitatenga muda wangu na nitajizatiti kuleta umoja na utangamano nchini na kuhakikisha kuwa kila Mkenya amestawi.
Lakini upinzani walishika msimamo wao wa kupanga mkutano wao ulioenda sambamba na shughuli ya uapishaji. Polisi waliwazuia kufika eneo la mkutano na kumlazimu kiongozi wa upinzani kuhutubia wafuasi wake kwenye barabara hii.
Tutaapishwa kama Mnangagwa ambaye tunaapishwa, tunaingia kwa ikulu siku hiyo hiyo. Sawa, mwezi huu ya Desemba tarehe 12 tutakuwa na kongamano ya Wakenya.
Lakini kabla ya kumaliza hotuba yake, polisi waliutawanya umati wa watu. Makabiliano ya aina hii labda Rais Uhuru Kenyatta hangependa yatokee siku yake ya kuapishwa kama rais wa nchi ya Kenya, lakini wafuasi wa upinzani wamejizatiti wakisema kwamba bado wataendelea na mkutano wa hadhara na kupinga serikali iliyopo, wakisema kwamba haki yao haijasikizwa. Malumbano haya ya kisiasa yanaendelea. Upinzani umesema hautatambua uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta. Awamu yake ya pili tayari imeanza kwa panda shuka nyingi. David Wafula, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Haya ni makala maalum kuangazia matukio makubwa ya mwaka huu. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika makala maalum kuangazia matukio makubwa mwaka huu. BBC imeshuhudia wahamiaji wapatao 1,000, wengi wao ni Waafrika, wakiwa kizuizini nchini Libya katika hali ya kinyama. Shirika la madaktari wa kujitolea wasio na mipaka linasema kuwa wahamiaji na wakimbizi wanaotaka kuvuka bahari ya Mediterranean kwenda Italia wanazuiliwa katika hali za kutisha. Lakini Umoja wa Ulaya bado unaihimiza Libya kuwazuia wahamiaji wasiondoke kwenye pwani zake na unawataka walinzi wa pwani ya Libya kuwazuia wale watakaotaka Kuondoka. BBC ilifanikiwa kuingia katika kituo kikuu wanakozuiliwa wahamiaji mjini Tripoli. Huyu hapa Zawadi Machibya na maelezo zaidi.
Wamerundikwa pamoja kwenye joto kali, wahamiaji ambao Ulaya haiwataki. Wamekwama nchini Libya, nchi yenye machafuko na ambayo haiwataki pia. Wengi wao walisafiri kutoka Afrika, baadhi yao walikamatwa baharini na wengine nchi kavu. Sasa wako Trigal Sika, kizuizi kikubwa zaidi Tripoli. Tulipewa ruhusa maalum ya kuzungumza nao.
Ninahitaji tu kurudi nyumbani, unaelewa? Kwa sababu hapa ni kama jehanamu. Ndivyo ninavyohisi.
Hii ndio taswira kwa waliozuiliwa Libya. Wanaume hawa wametuomba kuonyesha hali hii wanayoishi. Wanataka sana hali wanayoishi kutambulika. Hii ni mithili ya gereza tu. Tumaini lao pekee la kuokolewa ni kurudishwa nchini kwao. Hiyo inaweza kuchukua muda ili kupanga. Baadhi ya walio hapa wamezuiliwa hapa kwa miezi 6.
It's really hot and they close the door.
Kuna joto jingi na mlango hufungwa, kwa hivyo wakati mwingine watu hawawezi kupumua. Kuna watu wengi sana hapa.
Anayeniongoza anaitwa Hennessy. Ana miaka 18 na ametokea Sudani Kusini, lakini kwa miaka 3 alikuwa mwanafunzi mjini London wakati baba yake akifanya kazi Uingereza. Hennessy aliwalipa wanaosafirisha watu kimagendo ili kurejea London, lakini akatekwa na genge lililojihami nchini Libya. Alijiokoa kwa kujirusha nje ya lori likiwa kwenye mwendo.
Wakati tuliporuka kulikuwa na raia wa Chad mtu mzima. Alipigwa risasi na damu yake ikalipata shati langu. Nilifikiri nimepigwa risasi pia. Nilikuwa na hofu sana, nikakimbia.
Ingawa hali ni ya kusikitisha mno hapa, Hennessy anasema hali ilikuwa mbaya zaidi kwenye vizuizi vingine ambapo walipigwa kila siku na walinzi.
If people make noise or if people rush.
Ikiwa watu watapiga kelele au kung'ang'ania chakula, tunachapwa. Ikiwa watu wanataka kwenda msalani au kunywa maji, jela nzima itaamriwa kulala kifudifudi na kila mtu kuchapwa viboko tano tano. Kila mtu anapokea kichapo.
Hiyo ni moja tu ya hatari katika safari ya mhamiaji nchini Libya. Wanaume ni kama bidhaa za kununuliwa na kuuzwa na wanamgambo. Wengine wanalazimishwa kuwa watumwa. Emmanuel alivamiwa na kundi linalohusishwa na wanaosafirisha watu kimagendo, lakini kilichomuuma zaidi ni kile alichosikia wakitendea wasichana wawili.
Waliingia chumba kingine na kuwabaka wasichana. Waliwabaka wasichana wawili na hatukuweza kufanya chochote kwa sababu hatukuwa na silaha za kujikinga.
Wafanyakazi hapa wanasema ni wanaume walioteswa sana, wasio na matumaini. Kifungua kinywa ni mkate kwa siagi pekee. Maafisa wanatueleza kwamba hawana fedha kununulia chakula, hivyo basi wanategemea michango. Kati ya wale walio na njaa ni wanawake na watoto wanaozuiliwa katika sehemu nyingine. Sola ana miezi 3. Alikuwa akivuka bahari ya Mediterranean wakati mashua waliokuwa wakisafiria ilipoharibika.
Polisi walitukamata. Tangu wakati huo tumezuiliwa katika magereza 5.
Wahamiaji wapya wamewasili, wamechoka, hawana viatu, wamerudishwa na walinzi wa pwani. Ndoto zao hazikuambulia kitu. Badala ya maisha mapya huko Ulaya, wamerejea kwenye mateso ya Libya. Rangi hii ya kijani inayotumiwa na wanaosafirisha watu kimagendo ni ushahidi kuwa walilipa nauli. Binadamu wanapewa alama kama ng'ombe. Zawadi Machibya, BBC.
Leo ikiwa ni siku ya Krismasi, na kutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka. Timu yangu pia Dira TV imekutumia ujumbe wa Krismasi.
Hujambo popote ulipo, mimi ni Mariam Omar, mhariri na vile vile msimamizi mkuu wa Dira Televisheni. Na kutakia Krismasi njema na vile vile mwaka mpya wenye mafanikio. Pia nachukua fursa hii kukushukuru wewe kwa kuwa mtazamaji wetu na nakuomba endelea kuwa nasi. Asante sana.
Naitwa Vera Kwakofi, mhariri mkuu Africa TV. Krismasi njema.
Jambo familia ya BBC, ama kweli mwaka 2017 umekuwa mwaka wa baraka nyingi sana. Katika taarifa tumekimbizana na mambo mengi siasa, hasa barani Afrika. Kama mlivyojionea wenyewe, hatukuchelewa kuwa pale kuwaletea habari hizi, pamoja na mambo mengine mengi ya kuburudisha, mambo ya kujielimisha, na tunatumai kwamba mwaka ujao 2018 mambo yatazidi kushika kasi pale, na wewe utaendelea kuwa mmoja wa familia yetu. Dayo Yusuf nakutakia mwaka mpya wenye baraka zake Mwenyezi Mungu.
Mimi ni Beryl Wambani, mtayarishi wa kipindi na mtangazaji wa spoti. Nawashukuru sana kwa kuungana nasi mwaka huu 2017, na asante sana pia kwa maoni yenyu, marejeo na hata mapendekezo kuhusu matangazo ya Dira ya Dunia. Nawatakieni heri ya Krismasi na mwaka mpya wenye fanaka.
Mimi ni Esther Kahumbi, ni mtayarishi wa vipindi na sasa pia ni mtangazaji. Nawatakieni Krismasi njema na pia mwaka mpya, mwaka 2008 wenye fanaka na baraka za Mwenyezi Mungu.
Mimi ni Suluma Kasim, nawatakia Krismasi njema na kila la heri katika mwaka mpya. Inshallah uwe mwaka wa mafanikio na amani duniani kote. Pia nawatakieni utazamaji mzuri wa Dira ya Dunia, muwe nasi kama kawaida.
Mimi ni Chamo Omari Matata, nawatakieni kila la heri katika sikukuu ya Christmas na vile vile heri ya mwaka mpya, na muendelee kututazama katika Dira ya Dunia. Asanteni.
Raha yangu ni kukuhudumia wewe, na ndio maana nakutakia Krismasi njema na mwaka mpya 2018 wenye heri na fanaka.
Jina langu ni Alex Mureithi na mimi hutayarisha vipindi katika Dira TV. Nashukuru kwamba katika mwaka mzima umekuwa ukichukua vipindi vyetu na kuvifurahia kuviangalia katika televisheni, na ningelipenda kukutakia Krismasi njema na mwaka mpya wa 2018 wenye ufanisi. Asante sana.
Hamjambo, mimi ni Chakuchanya Harawa, mpangaji ratiba Africa TV. Christmas njema.
Wapenzi watazamaji wa Dira ya Dunia TV, mimi ni Zawadi Machibya. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, mmefuatilia vipindi vyetu mwaka 2017. Sasa tumefikia mwisho, lakini tunawatakia heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya 2018. Mungu awabariki sana.
Na mimi ni Salim Kikeke, mtangazaji kinara wa Dira ya Dunia ya BBC idhaa ya Kiswahili. Hali kadhalika huwa mara moja moja utaniona kwenye Kiingereza nikitangaza Focus on Africa kwa Kidhungu. Nawatakieni Krismasi njema, hali kadhalika mwaka mpya wenye mafanikio kabisa.
Mimi ni Aisha Yahya, labda umeniona mara moja moja. Niseme nini? Asante sana kwa kutazama mwaka mzima, na tunataraji kama mwakani pia utaendelea kutazama. Lakini kumbuka, huu ni ujumbe kwako wewe kwamba uenjoy mwaka ujao. Kila la heri na salama na baraka. Asante sana.
Na kwa habari hizo basi na salamu hizo, hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Na watakieni nyote mlale unono.